Vikaragosi vingine siku ya maandamano, sisi we are performing national duty. Alafu mtu anakuja na nguo yake ya kiraka ati yeye ni polisi amebeba bunduki. Uniformless police, wewe kuja next time. Nitapiga matako yako kingine ukiona. Hata makende itaingia kwa tumbo. Mimi siogopi. I'm not a coward. I'm not a coward. Ati my friend, mtu anasema hapa ati yo anataka kuua Raila. Let me tell you mpango ya Raila ni gani? Raila siku yake ikifika ataita watu saba saba. Akiita watu wakifika saba saba, atapeana hotuba yake na mtaona a chariot of fire coming from heaven. He will board it. Na ataita wale watu wafuasi wake sugu. Mimi nitakuwa namba 5 kwa hiyo chariot. We will go to heaven.
Amuleti hizo kama kuua Ruto, hizo amuleti.
Raila, there will be no burial ceremony for Raila. There will be no hakuna hospitali hii Kenya inaweza tibu Raila kama yeye ni mgonjwa. Hakuna kitanda inatoshea Raila hii Kenya kama yeye ni mgonjwa. Raila atasikia siku yake imefika, God will come from heaven, anabeba anaenda. So those who are thinking of killing Raila, you will die before. Wacha niwapee historia kidogo. Kuna mtu anaitwa Samuel Kivuitu. Alinyang'anya Raila urais 2007 peupe. Alikuwa mgonjwa, alikuwa anapupu mavi yenye inakwama kama nyororo kwa matako yake. Akakufa. Raila pole, ni kuteleza kwa ulimi. Haya.
Spika, si ni ukweli?
Pole bwana, pole bwana Spika.
My friend, wewe unasema nyee hapo nyuma na uongei. So tulia. Continue.
Haya, asante bwana Spika. Saa zingine ni hasira inafanya ulimi yetu inateleza. Nataka kusema hivi. 2013 baba alileta mtu anaitwa Isaac Hassan. Baba akampea blessing, akamwambia we kijana, we ni Muislamu, wewe sio haramu, wewe sio mwizi, hautaibia Wakenya. Isaac Hassan akaibia baba peupe. Baba alienda akaomba katika mlima wa Jaramogi. Isaac Hassan sahi kichwa yake inakaa kama ugwato. Mtu afikiri sahi anasusu tu akitembea. Baba akasema ni haya haidhuru. 2027 baba akaleta watu wakiongozwa, yule mtu alikuwa anaitwa nani? Chebunyofa. Pole, Chebukati. Chebukati akakuja pale akaleta vituko vyake. Saa hii Chebukati anajikuna kila mahali. Kweli. Na baba hajaongea juu yake saa hii. Chebukati sio mtu. Saa hii in the next election baba must take part in making the IEBC. Na kama Ruto anataka kutengeneza yake, tengeneza IEBC yako, tunatengeneza IEBC yetu. Election ukienda, President Raila this time round haendi kwa election na akiwa ametangaza naibu wake. We want to confuse the enemy. Raila anasimama peke yake. Akishashinda ndio tunatangaza naibu. Sisi sio wajinga. Ya mwisho, mimi juzi nimesema ya kwamba tunataka Kenya tukuje na kifagio. Kuna uchafu mwingi Kenya.
Ni kweli.
Uchafu number 1, Gachagua. Uchafu number 2, Atwoli. Uchafu number 3,
Majoni.
tunataka Kenya ifagiliwe. Na wakati watu wanamaliza kufagia Kenya, mtu ya kufagia mwisho ni rais wa Kamagut. Anaitwa rais wa Kamagut ambaye ni William Ruto, afagiliwe, apotee na aende kabisa. Asanteni sana.
Sawa.